Dawa za kimagharibi au zinatokana na chemical na mifumo mingine inaweza ikawa na tija moja ikawa na madhara mengi zaidi. Na haya yanathibitishwa na wanaokula karanga, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ninaozungumza na wanaokula karanga wengi. Nikizungumza na wachache kwa siku ni 100 au 50 kupitia mawasiliano ya simu ya 0752 819047, lakini kupitia 0713646691. Watu wamejenga imani na T.R.Msigwa, wanamueleza T.R.Msigwa, waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania. Tunayaona, tunayasikia. Wizara kuleta utaratibu huo, inawezekana wenzetu duniani changamoto zinaotokea zikafanya zisitizame kwa jicho linalostahiki, lakini Mtanzania atakuwa na uhuru kwa sababu wizara yake imeshatengeneza njia bora na kuzitambua kama ilivyotambulika 4A9 kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu katika upande wa kinga. Walishindwa kukumbuka kuwa kinga zikiwa imara, maana yake magonjwa nyemelezi yote yanaondoka. Maana yake inawezekana ukapata mstari mmoja kwa sababu kinga zinaweza kufanya kazi vyema. Lakini T.R.Msigwa alienda mbele zaidi. Ni namna gani tunaondoa wingu au kopi iliyokuwa ndani ya damu husika na mtu akabaki salama? Tumelifanya hili vizuri zaidi na tunafurahia walio wengi. Propaganda zilikuwa nyingi sana. T.R.Msigwa tapeli, T.R.Msigwa mbabaishaji, mambo mengi sana. Na unajua unapotaka lazima mbwa umpe jina baya ili umshambulie. Lakini naona hata wale miongoni mwao wa yule bundi wao wameanza kurudi baada ya kuona kumbe kuna uwezekano siku moja ukapata mstari mmoja. Ni Watanzania wenzetu, uwezo wao sio rafiki zaidi, wanakwenda kutokana na upepo. Lakini lazima ujue T.R.Msigwa alilelewa na wapiganaji, ni imara kweli kweli, na suluhisho tunalo, na tunajivunia kuwa na suluhisho hilo kwa sababu tunaona na tunafarijika kuona ndugu zetu wakiimarika katika swala la afya. Tuna kila sababu ya kuipongeza Wizara ya Afya kwa hatua madhubuti ya